Na tunafahamu kwamba hii leo ndio mechi rasmi ambayo kwa upande wa klabu ya Yanga kama wataweza kupata matokeo ya ushindi, basi watakwenda kutangaza moja kwa moja ubingwa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu alama ambazo watafikisha hakuna timu ambayo inaweza kuzifikia. Na kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi inaonyesha kabisa kwamba anahitaji zaidi kuweza kutangaza ubingwa wake kwenye mechi ya siku ya hii leo dhidi ya Mtibwa Sugar pale mkoani Morogoro. Na tayari ninacho kikosi hapa ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wapo baadaye, lakini pia kabla sijakwenda hapa kuangazia kikosi ambacho kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweza kuja nacho, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kinakwenda kupambana na Mtibwa Sugar. Ni kikosi ambacho naweza nikasema kwamba mwalimu Miguel Gamondi anataka kumaliza shughuli siku ya hii leo. Kwa upande wa golini kama kawaida, Djigui Diarra. Kwa upande wa Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja ya golikipa ambaye naweza nikasema kwamba ni kama hivi tuzo ya ugolikipa bora ndani ya msimu huu tena unakwenda kumpata, haswa kutokana na kiwango kikubwa ambacho ameweza kukionyesha ndani ya msimu huu. Hivyo moja kwa moja yupo kunako lango kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa upande wa golikipa Djigui Diarra. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Yao At Oula Kouassi. Kwa upande wa Yao At Oula Kouassi tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa pia ni muhimu ndani ya klabu ya Yanga kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi moja kwa moja amekuja naye kunako kikosi, hivyo anahitaji kuweza kupata matokeo ambayo yatamfikisha kwenye nchi ahadi. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa beki ya kushoto yupo Joso Malisa Mutambala. Baada ya siku za hivi karibuni kutokuonekana kwenye mechi mara kwa mara, lakini mchezo uliopita aliweza kurejea, lakini pia huu hapa anakwenda kuanza moja kwa moja kulingana na kile ambacho anakihitaji kwa upande wa mwalimu. Ya maana kwamba kwenye upande wa beki ya kushoto atakwenda kusimama Joso Malisa. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa nahodha tunafahamu mara zote amekuwa ni mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa na msaada, lakini pia amekuwa ni kiongozi mzuri ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo moja kwa moja ataanza kunako kikosi cha kwanza. Wakati huo pia nikienda kutizama kwenye eneo hilo, hatakuwa peke yake, atasaidiana na Ibrahim Bacca kulingana na kile ambacho anakihitaji zaidi kwa upande wa mwalimu. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Khalid Aucho. Kwa upande wa Khalid Aucho tunafahamu ubora wake na umahiri wake. Asipokuwepo kwenye mchezo wote ule, utajua tu kwamba Khalid Aucho kwenye mchezo huu hayupo, ni kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivi moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Mudathir Yahya. Mara zote wamekuwa wanacheza hivyo, na ndio maana mara kwanza kabisa nimekwambia kwamba kwa upande wa Yanga wanaonyesha kabisa kwamba wanahitaji kumaliza shughuli kwenye mechi ya siku ya hii leo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu mara zote, ni mmoja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa ni nuru pia ndani ya kikosi hicho, ya maana kwamba atasimama kwenye eneo la kiungo cha juu. Lakini pia Max Nzengeli atatokea kwenye eneo la kulia. Huyu ni mchezaji ambaye kwa upande wa Yanga naweza nikasema kwamba wanamfurahia kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, ya maana kwamba moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia nikienda kuangalia kushoto, kwenye eneo la kushoto moja kwa moja yupo kwenye eneo la kushoto yupo Pacome Zouzoua. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anatoa mchango ndani ya kikosi, ni moja ya kiungo ambaye mara zote amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Clement Mzize baada ya mechi kadhaa kuanzia bench, lakini kwa wakati huu kwa upande wa mwalimu ameweza kuona sasa ametazama namna ya kusimama na Clement Mzize kunako kikosi cha kwanza. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kinakwenda kupambana mbele ya Mtibwa. Kwa upande wako unawaona kwa upande wa klabu ya Yanga wakienda kutangaza ubingwa hapo Manungu Tuliani? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.